Dada. Dada. Jamani, mambo.
Bila salama.
Uko poa?
Niko poa.
Mambo yanaenda. Wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Ah, sio kivile sana.
Ah, okay. Kuna mzee mmoja namuulizia anaitwa Mzee Kigugu. Maeneo kana anakaa mtaa hii.
Bana, mimi simfahamu.
Ah, nimekuja mapema. Namtafuta gari yangu ile pale. Kwa hiyo nimeona tu nimtafute hivi na nataka kuna biashara nataka nifanye naye. Umeona? Huwa anatoa magari kule Dar es Salaam, analeta huku na hapa watu. Ni samani unaelekea wapi sasa hivi?
Ah, mimi nilikuwa naelekea mitaa ya kati hapo, kuna hela moja naenda kuchukua hapo.
Ah, hapo.
Lakini sijajua sasa unataka nikusaidie nini.
Ah, mimi dadangu kiukweli, ndio dadangu mimi nimekupenda. Kwanza wewe mcheshi. Unajua nipenda kwanza ulivyonipokea. Maana mtu mwingine ukimuita tu analinga, lakini umenipokea. Kwanza ni mcheshi eh.
Kawaida.
Dadangu mimi nimekupenda. Yaani usiwaze kuhusu masuala ya pesa nini. Usiwaze kwangu umefika. Sawa. Mimi kwa jina naitwa Ray, si unaitwa nani?
Naitwa Veronica.
Ah, wow. Jina zuri.
Eh.
Eh, kwa jina zuri sana. Sasa dadangu bila shaka kiukweli mimi nimekupenda.
Asante.
Sababu ni mcheshi, hauringi.
Usijali, usijali.
Kwa hiyo dadangu sasa mimi nimekupenda, jua kupenda kuna booking.
Ni kweli.
Unaweza kukutana mtu tu kumpenda kwa jinsi alivyokupokea. Mimi nahitaji tu mpenzi wangu.
Asante, nafurahi kwa kunipenda kakaangu. Ati. Asante.
Sasa
Maana na haraka.
usiwaze. Kama una haraka gari ipo, nitakupeleka na gari. Sio sema nawafuata pesa. Samani. Halo? Ah, bado namtafuta yule mzee. Ila hiyo kazi niliwapa siku tatu. Kama umewapelekea hela, wape milioni 10 kwanza, afu nyingine mimi nitakuja niongee nao. Sawa sawa sawa. Fanya hivyo. Sasa dada, kwani sasa unawahi nini sasa?
Kuna nanili, si unajua mambo ya wanawake, kuna issue moja hivi naenda kuchukua hapo. Huwa tunachezaga upate.
Kuchukua. Sawa sawa.
Unajua sasa leo kuna mtu anachukua, ndio maana nawahi mwenyewe kashanipigia simu asubuhi sana.
Kama shilingi ngapi?
Anataka hela zake. Ilikuwa kama 100,000 hivi.
Ah, pesa ndogo dadangu. Hata usiwaze. Kuhusu masuala ya pesa hayo, usiwaze tu, pesa nitakupa. Sawa. Pesa nitakupa, nisikize. Pesa nitakupa.
Kwa nini unataka kufanya hayo yote na wewe kaka?
Nisikize dadangu. Pesa mimi nitakupa.
Mbona mzee simjui, lakini nimekwambia.
Ah, mama mzee achana nayo, mimi nitamtafuta kwa muda wangu. Baki mimi nafanya biashara wengi sana. Umenielewa? Kwa hiyo mimi pesa kama pesa mimi nitakupa. Umecheki? Kuhusu masuala ya usafiri wa nyumbani kwenu mimi nitakupeleka. Na vizawadi vingine vingine tu vinono vinono mimi nitakupa. Sawa?
Umesema mwenyeji wa wapi vile?
Mimi mwenyeji wa Dar es Salaam, Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna biashara nafanya, afu vile vile kuna mikoa mingi kuna biashara yangu nafanya.
Ndio.
Hata hapa pa Mwanza na viwanda vyangu. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana nimekwambia kwamba kuhusu masuala ya pesa, sijui masuala ya nini haina shida. Mambo mengi nitakujali tu.
Unajihusisha na biashara gani yani hasa?
Na biashara nyingi dadangu, na biashara nyingi. Mimi ndio meneja wa kampuni ya iPhone, zile simu zile.
Oh. I say, nazipenda hizo simu.
Ah, simu iPhone hazipo, utaletewa tu. Kuhusu simu.
Ila kwa huku nyingi sio ji.
Ah, simu za huku naona yaani zinaitaga sio original, lakini simu original ipo kabisa. Inaanza mpaka milioni 2, milioni 3.
Kwa mfano nikiwa ni langu naweza nikakutumia wewe, umesema ni meneja, labda ukaniagizia na hisi dawa zina bei rahisi sana.
Ah, hela ya nini? Simu mimi nitakupa. Mtoto mzuri atumia kama simu kama hii, yaani haipendezi dadangu. Simu kama hii mtoto mzuri hivyo. Yaani jinsi ulivyo hata hii simu muendani kabisa.
Okay, basi fanya kitu kimoja, labda tungebadilishana namba mimi.
Ah, usiwaze, ona usiwaze. Ngoja si twende. Twende hapo tu. Na wewe tunaongea, sawa?
Kwani wewe huko ulikuwa unaelekea? Ah, mimi ndio Vipi, nani?
Aje nifurahisha leo?
Kweli.
Sana. Dada, sisi tunatoka, sawa? Kuna vitu vyangu ndani nimeviacha humo. Sawa dada, sasa hivi tunarudi kwa somo mrefu. Sawa? Tunafika hapo hivi tunarudi. Hela?
Sasa yangu.
Au kuhusu hilo usiwaze. Inakuja sasa hivi. Kuna vitu umenielewa?
Basi sawa.
Dada, kuhusu pesa usiwaze. Sawa?
Sawa.
Ah. Mpenzi wangu.
Baby, unajiamini sana.
Ah, sana. Kuhusu masuala ya hela.
Kuhusu mambo ya hela, biashara nakulipa sana.
Ah, sana. Mimi biashara nyingi mno.
Natamani baby na mimi nipe mtaji.
Mtaji nitakupa. Sio mtaji tu. Hata gari nitakununulia.
Kweli.
My dear wewe. Wewe ni pesa sana.
Kiukweli.
Kae, wewe mtoto mtamu kama wewe.
Kweli.
Wewe mtamu sana.
Na wewe.
Hapo ni mzuri.
Kweli. Ila hata na wewe umenitosha.
Ah, usiwaze.
Hapana.
Kawaida tu. iPhone, iPhone, mimi nasema napenda iPhone.
Ah, mimi napenda iPhone. Napenda iPhone.
Wow, ila wewe. Ila kwa simu ya iPhone inaendana na wewe.
Ni kweli.
Simu ya iPhone inaendana na wewe. Yaani kuhusu masuala ya pesa, kuhusu masuala ya nini, jua kwamba kwangu umefika.
Furahi. Kweli.
Hata usiwe na wasiwasi.
Nitafurahi sana.
Mimi ndio Ray. Usiwe na hofu.
Unaitwa nani?
Naitwa Ray.
Lei, lei, lei.
Ray Cash.
Lei, niko na pendeza.
Ray Cash. Ya wewe muone. Wewe ni mzuri sana.
Kweli. Wewe ni mzuri. Chenye yako imekupendeza.
Hii cheni hii ni mwaga 700,000. Mwaga 700,000.
Wewe, kumbe kuna bei hizo.
Hii silver hii, hii silver hii.
Wewe.
Sio kawaida hii silver hii.
Naiona.
Hii ni mwaga 700,000 hii. Na hapo nikutaka watu wanagombania mtaani, mtu mwenye hela zake. Pesa pale.
Kweli.
Kama chukua hii cheni.
Kapandilia cha juu.
Ai.
Karibuni. Asante.
Mambo. Kwa vizuri? Sikilize mama, msikilize mama, msikilize mama.
Poa, mambo. Wewe ndio jikoni?
Sikilize mama.
Una supu gani?
Na supu ya mbuzi, chapati, supu ya samaki, ya kuku.
Nisaidie supu ya mbuzi na chapati mbili.
Kaka,
Mimi niko vizuri, niletee supu ya mbuzi, ile siwekee nyama nyingi. Niko vizuri, nimetoka mwanzo hoteli kula. Ila nataka nipe company tu mpenzi wangu.
haina shida, karibuni.
Asante. My dear. Kula, kula mama, kula.
Asante.
Maji ya kunawa, maji ya kunawa mpenzi wangu, maji ya kunawa.
Maji ya kunawa dada.
Nawishi, nawishi, nawishi. Mama kula. Hapa ndo umefika hapa. Hapa ndo umefika.
Kaka, maji ya kunawa.
Sasa tutoe vinywaji.
Haya, haina shida kaka.
Sasa. Why best?
Usijali kaka.
Haya haya. Sasa mpenzi wangu, napata vinywaji hapa, kunywa vinywaji. Unajua sosi bila.
Kula baby.
Mimi niko vizuri hapa nakupa hapa ni wewe.
Hapa wamependeza chapati.
Umeziona nzuri? Muone ila wewe. Unapenda vizuri wewe? Niambie. Maisha naenda. Usiwaze. Okay, ona vinywaji. Msikize mama.
Niletee Pepsi ya baridi.
Kaka nini?
Mimi ndiye Mirinda. Sawa? Sasa my dear, hapa ndo umefika. Sawa? Agiza unachokitaka. Agiza? Hata usiwaze. Sio na wasiwasi, sio na pressure. Tulia mama, kwangu umefika.
Kweli. Mimi siwazi.
Kwangu umefika. Una vinywaji, ukote kwanza vinywaji, agiza vinywaji, agiza vinywaji.
Naagiza baby.
Agiza vinywaji.
Nimeagiza soda.
Soda, agiza vinywaji. Bia. Sawa? Usiwaze, agiza, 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 agiza vinywaji, agiza vinywaji.
Ngoja tumuite sasa.
Mhudumu. Njoo mama, njoo, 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 njoo. Baby kula. Agiza vinywaji, agiza vinywaji, agiza vinywaji.
Nakula.
Hizo soda hizi za watoto hizi. Agiza kadompo, una agiza mambo ya mhudumu. Agiza mama, agiza.
Sawa baby, naagiza.
Agiza kadompo, sio za watoto hizi.
Niletee dompo dada.
Dompo mbili.
Mletee mama, mletee hivi ndio vitu vya mtoto mzuri kama wewe. Sio masoda soda haya. Usiwaze. Usiwaze. Kitu kama hiki hapa. Piga mara moja mama, maliza hiki. Piga maliza.
Naomba glasi dada.
Nani mhudumu? Mama, kuna vinywaji fulani hivi napendaga vile pombe kali zile. Leta katoni nzima, shilingi ngapi? Mletee mpelekee mama nyumbani. Mletee mpelekee mama nyumbani. Sawa? Baba nyumbani.
Baby, nakupenda.
Usiwaze. Wow. Mimi kwanza sikuamini kama nitapata mtoto mrembo kama wewe.
Kweli, nakupenda sana baby.
Usiwaze.
Mama yangu atafurahi.
Wow. Sana mama atafurahi. Mama atafurahi, nataka kuletea vinywaji, pelekee bibi mkubwa. Yule ni mamangu. Unajua?
Kweli.
Nataka kuonyesha kiasi gani nakupenda mimi. Ili nitampelekea mama hivi.
Wow.
Halo?
Unanipenda.
Sawa. Ah, kuna mtu amepigia simu. Kuna mtu amepigia simu mara moja sana kama. Ah, uko hapo nje? Ile pesa umekuja nayo? Ile milioni 20 umekuja nayo? Okay, nakuja. Nakuja. Nakuja pia. Sina shida, sawa? Sasa hivi baby wangu, sawa? Nakuja, niko nafika muda si mrefu.
Dada, bili yako ya chakula na vinywaji pia.
Ndio. Aya, ngoja aje mamangu yuko hapa anaongea na simu. Anakuja.
Dada, lakini umekuwa muda kwa sababu nimekuja mara ya kwanza hapa. Nimewaomba ukasema ametoka. Nimerudi tena mara ya pili unaniambia bado naongea na simu.
Hapana, yuko tu hapo nje anaongea na simu dada yangu. Kwani uniamini?
Siwezi kuamini dada kwa sababu umechukua muda sana. Ngoja nimuite bouncer ili kusudi.
Usifike huko dada yangu. Kwani usifike huko dada yangu?
Hapana hapana dada, hapana, hii ni kazi, hii ni kazi dada.
Ndio, hapa hii ni kazi, sisi wateja dada yangu.
Hapana, hii ni pesa. Mimi kule nadaiwa, siwezi kuanza kuhangaika na wewe.
Hivyo unapomwona yule mume wangu anaweza kukutapeli kweli?
We bouncer.
Anaweza kukudhulumu.
Hapana, bouncer. Bouncer. Huyu dada katumia chakula, tumia vinywaji, lakini imechukua muda sana. Namuomba hela, anasema bwana yake anaongea na simu. Kila nikirudi bwana yake anaongea na simu. Sasa mimi nataka nikaendelee, kuna wateja wengine kule na wadai, bili yake ni hapa. Naomba ushughulikie.
Siwezi nakwambia kakaangu. Sawa. Mpenzi wangu mimi yuko hapa anazungumza na simu, hawezi kudhulumu hii hela yote. Mbona tumechangia vitu vingi hapa kakaangu, eh?
Ah.
Mpaka mambo ya kuchana kwa mama kweli kakaangu, eh? Eh?
Ulipe, lipe, toa ile, toa hela. Kwa mwili yako unakula vitu vyote hivi.
Ngoja hapana, sikiza nikwambie kakaangu, ni issue tu ya kukaa na kuelewana kwa sababu yuko tu hapa anazungumza na simu, please, naomba nikamwangalie aje alipe.
Ah, wapi?
Umenielewa? Umenielewa kakaangu?
Kutoka wewe kaa hapo. Kutoka hapa ndo marufuku. Toa hela. Unakula vitu vitamu, vitu vitamu vitamu kama hivi. Mnakuwa mnakula peke yenu, alafu bili mna anaanza kusumbua mpaka na sisi. Ha? Vitu hivi mnakuwa mnashindwa, ulikuwa unakunywa vitu kama hivi unalipia mbwa. Sawa? Sasa naomba ulipe.
Kakaangu, nafikia mpaka kunitukana mbwa kakaangu. Na hivi vitu tunalipa, sio issue ya kupigizana kelele kakaangu.
Lipa. Tusihangaishane, lipa.
Kwani mtu mpaka tumefika tukaagiza vitu tumeachangia vitu vyote hivi kwetu hatuna hela kweli? Mtu anaweza akaagiza vitu vyote hivi au mtu anaweza akaja hapa akawa hana hela jamani.
Ah, kwa hiyo lipa. Naomba ulipe, tusisumbuane, nataka kazi maalum. Mnakuwa mnashindaje?
Sasa mbona unakunywa nanilia mpenzi wangu kaka?
Mnakuwa mnaniudhi. Ah ah.
Unakunywa nanilia
Lipa.
Utaperu hatari. Hii, mtoto mzuri lakini. Mtoto mzuri lakini aisee. Mpaka jasho. Simu zangu. Ah, simu zimo. Baby, oh, nataka smartphone. Smartphone bongo. Mimi mwenyewe baby ninunulie gari. Mimi mwenyewe nataka kwa miguu kununua gari. Mimi ndio muuni sasa utakubali. Yaani mdemu ai akanihangaisha. Ai. Baby, mimi nataka nifanye biashara. Fanya biashara. Mwenyewe nauza mchicha wewe biashara wewe. Baby,